Ambaye Mungu ameweka mbele yetu, tuongee maneno machache kwa sababu ya wahuduma, viongozi na wenye maono ya kutumikia Bwana. I want to speak about God's divine scale. God divine scale, yaani mizani ya kiungu, mizani, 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 scale. Haleluya! Sote tunaelewa mizani kwa zile maduka zetu ama zile biashara tulizo nazo, inapimaga sukari, inapimaga viazi, inapima vitunguu, inapima vitu tofauti tofauti. Hata ukienda kule sokoni kuna zile mizani kubwa, hata kwa mahospitali ziko zile mizani zinapima uzito wa mtu. Lakini kitu cha kushangaza, mizani tulizo nazo zinaweza kuwa tempered na mwanadamu na akabadilisha ama akaweka kwa ujanja akapunguza. Na ndio maana unakuta mizani zote za biashara kuna mahali huo zinaenda kupimwa na zinawekwa muhuri na county government. Kwa nini? Kwa sababu anataka mtu asiweze kuwa na kaujanja, but anaweza akaweka na akaja akatampa tu nayo aweze kuibia watu. Lakini tunaposema kuhusu mizani ya kiroho ama God's divine scale, this is a scale ambayo it refers about the standards of God. Hii mizani ambayo tunaongea ni mizani ambayo Mungu anaisimamia mwenyewe. Ni mizani ambayo iko ina perfect justice, iko na wisdom ya Mungu, iko na knowledge ya Mungu. Na lengo la hii mizani, it is to evaluate an individual service to the Lord. Iko pale kupima kazi ya mtu kwa Bwana. Iko pale kwa sababu ya kupima uzito wa kile ambacho umefanyia Mungu kwa maisha yako. Na ndio maana ni vizuri sana tuweze kuwa na ufahamu ya kwamba mizani ya Mungu hatuwezi kuitempa. Mungu hatuwezi kumuhonga ili tuende kwake aweze kutuongezea ama aweze kutupunguzia. Mungu ni Mungu, ameweka viwango vyake na ameweka standards zake. So wakati tunapotumikia tunastahili kuelewa ya kwamba kazi zetu huwa zinapimwa, zinawekwa kwa mizani ili ziweze kukubalika kwa Mungu ama ziweze kukataliwa na Mungu. So before ili niweze kutumikia Bwana ama niweze kupatiana ibada zangu kwa Mungu, lazima mimi mwenyewe kwanza nizipime katika roho. Je, kile nafanya kwa Mungu, is it worthy to him? Je, kile ambacho naenda kupima kwa ajili ya huyu Bwana kinaweza kuhifadhika, kinaweza kupokelewa, kinaweza kukubalika? Maana pasipo hivyo kweli tunaweza tukafanya mambo mengi, lakini tunakuta yanapopimwa yanakuwa ni bure kwa maisha yetu. Sema amina. Ndio maana tunaposoma kitabu cha Galatia mlango wa 6 mstari wa 4, Galatians chapter 6 verse number 4, Biblia inasema hivi: before you render your service to God, ni vizuri uipime mwenyewe. Anasema lakini kila mtu na aipime kazi yake mwenyewe, ndipo atakapokuwa na sababu ya kujisifu ndani ya nafsi yake tu, wala si kwa wenzake. Haleluya. Mstari wa 5. Mstari wa 5. Maana kila mtu atachukua mzigo wake mwenyewe. Alafu turuke 7. Turuke mstari wa 7. Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Sasa turudi mara ya kwanza mahali tumeanzia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeanzia wapi? Pale pale tumeanzia 4, 6, 4. In the name of Jesus. Lakini kila mtu na aipime kazi yake mwenyewe. Kazi yake mwenyewe. Ile unayofanyia Mungu ni uipime mwenyewe. Before haijapimwa na Mungu, ipime mwenyewe. Before ile huduma unafanyia Mungu haijapimwa na Mungu, Jipime wewe mwenyewe kwanza, ndipo utakapokuwa na sababu ndani ya nafsi yako, ndani ya nafsi yako, wala si kwa wenzake. Usingojee watu wakusifu, usingojee watu wakuambie, kwa sababu watu wanaweza wakakuambia ya kwamba umefanya vizuri, lakini mbingu ikawa imekataa, kwa sababu watu wataangalia kile umefanya, lakini nafsi ya moyo wako inajua. Wakati unapoomba, pima maombi yako. Yale maombi ninayoomba, is it worthy? Maana on Thursday nilikufundisha kuhusu maombi ambaye yanaletaga spiritual covering. Si kila maombi yanaweza kukufunika, si kila maombi yanaweza yakakutetea, mpaka yaombwe kulingana na kanuni za Mungu. Na ndiyo maana wakati ninapoenda kuomba lazima nielewe, je, mizani ya maombi yangu wakati ninapoipima, haya maombi yako wapi kujibu lile jambo ambalo natamani? Haya maombi yanaweza yakanipigania kile ambacho nataka kupiganiwa, yanaweza yakaondoa ile shida ambayo inaweza nikaondolewa. Wakati unapoomba, pima maombi yako kwanza. Wakati unapofanya utumishi wa Mungu, unaposerve Mungu, pima utumishi wako kwanza. Elewa ya kwamba, je, kile ninachofanya kinaweza kufika kwa Mungu? Maana pasta anaweza akaona, wewe unaweza ukaona, na jirani yako anaweza akaona, lakini ndani ya nafsi yako unajua kile nafanya kinaweza kufika kwa Mungu ama kisifike. Na ndiyo maana Biblia inatuambia pimeni kwanza kazi zenu wenyewe. Before ipimwe na Mungu, pima wewe mwenyewe. Haleluya! Iweke kwa ratili yako mwenyewe, ibebee ule uzito mwenyewe, useme kweli kile nafanya kinaweza kugusa moyo wa Mungu, kile nafanya kinaweza kubadilisha maisha yangu, kile nafanya kinaweza kunitetea, kile ninatolea Bwana kinaweza kunifungulia malango, kinaweza kuondoa kila aina ya madhabahu zilizosimama. That's why you need to weigh. Lazima uprove katika kazi zako, uziprove. Are they worthy? Paul anamwambia Timotheo, fanya bidii ukubalike, yani jifanye kukubalika na uwezo wa Mungu. I think iko katika Second Timothy. Tusome hapo, tuisome vizuri. Second Timothy. Second Timothy. Paulo anamwambia Timotheo, anamsukumia hayo maneno, afanye bidii ili akubalike na Mungu, asifanye vitu ambavyo havina utukufu kwa Bwana. Sema amina. May God give us grace. Second Timothy chapter number 3 verse number 15. Anasema jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtenda kazi asiye na sababu ya kutayari, ukitumia kwa halali neno la kweli. Jitahidi kumaanisha kwamba wakati anapofanya awe akipima kazi yake, je, hii itakubalika? Maana kujitahidi ni kuangalia kile unafanya. So nikiwepo kama mhuduma, nikiwepo kama kiongozi, nastahili kujitahidi kile nafanya, na kutahidi kwangu ni kuangalia, je, hichi kipimo nikipeleka kwa Mungu, hii huduma ninayofanya nikiweka kwa Mungu, is it worthy? Mungu ameikubali? Mungu ameipokea? Mungu anaweza akaweza kunipatia congratulations? Maana mwanadamu anaweza kukuambia, na ndio maana usivalue sana maisha yako yanaposifiwa na watu, za value sana Mungu anapoongea kuhusu kuliko wanadamu. Na ndio maana unaona Mungu anamwongea Ayubu mbele za shetani, umenionea mtumishi wangu Ayubu mwenye ambaye ni mkamilifu asienda kwa hila. Huyo ni Mungu anamuongelea Ayubu. Lakini sasa wengi tuna value wanadamu vile wanatuongelea, vile wanatusifu, unafanya vizuri, umejitolea. Kweli unaweza kuwa macho ya mwanadamu yameona amejitolea, lakini wewe mwenyewe before usijudge utendaji kazi wako na watu vile wamesema. Wewe mwenyewe nenda ukaupime, kajua ya kwamba, maana nafsi yako hawezi kujidanganya, roho yako hawezi kujidanganya. Hata kila mtu sahi anajua nani ataingia mbinguni na nani hawezi kujidanganya. Unajua kama mimi ni wakobaki, Yesu akija sasa hivi najua nitabaki. Unajuaga kabisa. Hawezi, lakini sisi unaweza kutudanganya.
Semeni amina. Praise the Lord. So ni vizuri kupima kazi yako, kwa sababu Mungu hawezi kubadilishwa na kile umefanya. Anabadilishwa na wakati amepima kazi yako, ndipo anaweza akakupatia kulingana na vile umetenda. Na ndio maana maandiko yanasema hadhihakiwi Mungu, apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Praise be to the Lord. Ukisoma Proverbs chapter number 11 verse number 1. Proverbs 11:1. Maandiko yanasemaje? Wakati unapopima usipime tu kawaida. Hakikisha umepima vizuri. Maana ukitumia vipimo vya uongo umejidanganya, ni machukizo mbele za Mungu. Proverbs 11 number 1. Mizani ya udanganyifu ni chukizo kwa Bwana, bali vipimo vilivyo sawa humpendeza. So wakati unapima kazi yako mwenyewe before Mungu aipime, hakikisha umeiweka kwa haki. Usijifinike, usijifariji, kwa sababu maandiko yanasema mizani ya udanganyifu ni chukizo. So kile ambacho unafanya ukijifariji, unajua kwamba nafanya, lakini it's not worthy to God, mbele za macho ya Mungu ni chukizo. Lakini kile ambacho napima na nipime sawa na vile Mungu angelipima na akaona ni sawa, maandiko yanasema itampendeza. So before I serve God, before you serve in that position, pima kazi yako, pima huduma yako. Je, kile unafanya is it worthy? Vile umejitolea ni sawa? Vile unakuwa committed ni sawa? Ama unafanya kwa sababu uko katika hiyo position? Elewa ya kwamba Mungu atapima kazi yako, na ni vizuri sana kuchukua vipimo vilivyo sawa. Sasa sikia kitabu cha Leviticus, mambo ya Walawi, Leviticus number 19 verse number 35. Usikie vile kazi hupimwa ndugu. Maombi hupimwa, hata matoleo tunayotolea Mungu hupimwa. Wapo malaika hupimaga kazi zetu. Na ndio maana usifanye tu kwa sababu watu wanafanya. Msifanye asiyo haki katika hukumu, wala katika kupima, wala katika mizani, wala katika cheo. Tuendelee. Mizani ya haki, vipimo vya haki, efa ya haki, hina ya haki, ndivyo mtakavyokuwa navyo. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu niliyowatolea katika nchi ya Misri. Angalia vile Mungu anawapangia. Praise be to the Lord. Turudi tena mwanzo. Msifanye yasiyo haki katika hukumu, wala katika kupima. Usifanye yasiyo haki. So ile position uliyopo, Mungu hataki kitu ambacho hakina uhaki. Ile nafasi ambayo Mungu amekuweka, Biblia inasema usifanye yasiyo haki katika hukumu, wala katika kupima. Usijifariji ati mimi nafanya vizuri na ile hali unajua si vizuri. Wala katika mizani, wala katika cheo. Usiangalie cheo kaona basi mimi vile niko na hii position I'm qualified. Mimi kwa sababu ni mhuduma, hakuna chochote. Wengine ni washirika, mimi ni kiongozi. Mungu angalie uongozi wako. Mungu angalie sijui ninio, anaangalia kile unafanya katika hiyo nafasi. Ndio maana vitu ni muhimu sana kupima kazi zetu. Haleluya. Alafu anaendelea anasemaje? 36. Mizani ya haki, vipimo vya haki, efa ya haki, hina haki, ndivyo mtakavyokuwa navyo. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu niliyowatoa katika nchi ya Misri. Mungu anakukumbusha mahali amekutoa. Alafu anakuambia kitu utakachofanya, hakikisha mizani yako iwe na haki. Wakati unapopima kazi yako, uipime katika mizani ya haki. Vipimo viwe na haki, efa ya haki, hini ya haki, ndivyo mtakavyokuwa navyo. So wakati ninapoenda kutumikia Mungu, hakikisha umetafuta haki. Usifanye kwa sababu watu wanafanya, fanya kwa sababu hicho ndo Mungu anataka. Tumikia hiyo nafasi kwa sababu hiyo ndio Mungu alikuitia. Kwa sababu Mungu atachukua kazi ya mikono yako kulingana na neema aliyokupatia. Na ndio maana ukisoma katika Biblia, Katika kitabu cha Ezra mlango wa 8 mstari wa 25. Mungu anachukuaga kazi zetu na Mungu anaenda anazipima, anachukuaga matendo yetu, anaenda anapima. Kitabu cha Ezra mstari wa 8, mlango wa 8 mstari wa 25. May God give us grace. I declare, may God give us grace. Tuweze kumtumikia Mungu kama vile alivyokusudia. Anasema, nami nikawapimia kwa mizani zile fedha na dhahabu na vile vyombo na matoleo kwa ajili ya nyumba ya Bwana Mungu wetu, ambayo mfalme wa Ashuru mfalme na washauri wake na wakuu wake wa Israeli wote walikuwapo wameyatoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Naye Ezra akasimama, kuhani, maana alikuwa ni kuhani, akasimama akapima vile vitu walitoa. Kuna wengine walitoa kwa nguvu ya uwezo wa dhahabu, kuna wengine ni vile vyombo, matoleo kwa ajili ya nyumba ya Bwana. So wakati tunapokuja hapa, we are offering our sacrifices. Tunatoaga dhabihu, maombi yale tunaomba ni sacrifices tunatoa kwa nyumba ya Mungu, kwa sababu hiyo nyumba ya Bwana inahitaji sacrifice ya maombi ili iweze kuwa katika divine pattern ya Mungu, inahitaji sacrifice ya maombi, na hayo maombi huwa yanapimwa kile ambacho tunahitaji ili kitendeke, ikitatendeka wakati mizani ilipopima yale maombi imeona yanastahili. That's why nikakwambia si kila maombi yatajibiwa, si kila maombi yatatufungulia milango. Maono mlionayo makubwa ndiyo yanahitaji maombi ya mizani nyingi. Maono mlionayo makubwa yatahitaji pia resources nyingi za finance, ile neema Mungu amewapatia. Na ndio maana usifurahie Mungu anapofanya mambo makubwa, lakini kuwa tayari kulipa gharama ya hayo mambo, kwa sababu maandiko yanasema the much you have given the more you should be needed. Wingi ule uliopewa ndio wingi ule unahitajika. So wakati Mungu anatupatia commission kubwa, pia anahitaji sacrifices kubwa.
Amen.
Tusi expect kupata mambo makubwa alafu tuishi maisha ya kawaida. Elewa kuna mizani itapima kazi zetu. So wakati tunaomba Mungu tuinue twende to another level, na sisi pia tuwe tayari kulipa another sacrifice kwa hiyo level, tuweze kulipa double grace kwa hiyo level, kwa sababu mizani ile itahitaji hiyo. Na ndio maana kuhani akapima zile dhabihu zilizotolewa kwa sababu ya nyumba ya Mungu. So maombi yetu hupimwa, sadaka zetu hupimwa, utendaji kazi wetu huo unapimwaga. So ile nafasi uliyopo Mungu huwa anakupima. Usijifananishe na mwenzako, kwa sababu nafasi uliyopo Mungu amekuweka na neema yake vile anataka. Kuna vile anatarajia kutoka kwako, na ndio maana akaweka mizani ya kiroho, kwa sababu tunaweza tukamfanyia chochote kile, lakini Mungu si wa chochote kile. Mungu ni wa kile amepanga, na ndio maana akaweka mizani. Ungelikuwa wewe mwenye biashara, wengine tuko na biashara, sioni kama wewe unapimia watu sukari vile unataka ama vile anataka. Wewe unaingiza tu kile kibakuli alafu unamwekea kwa mfuko, alafu unamwambia leta shilingi 50, leta shilingi 500. Uko na ratili. Kwa nini uko na ratili? Kwa sababu unataka kumpatia haki yake na wewe akupatia haki yako. So Mungu anataka haki yake na sisi atupatie haki yake. Haki ya Mungu itendeke kwetu, lazima tutende haki yake. Na ndio maana ameweka mizani. So ni nini unataka kwa maisha yako? Mungu amekuwekea mizani. Kile ametaka ufanye. Maana amesema nimewaumba ili munitumikie. Lengo la Mungu is to serve him. Na we serve him according to his standards. Na ndio maana akaweka mizani. Na ndio maana amekupatia the position amekupatia. Amekupatia that position, it's not just in vain. The grace that you have been given by the Lord is not just for in vain. It's a grace to serve. It's the grace to show his manifestation. It's the grace to build his kingdom. Na ndio maana Mungu amekupatia that divine position.
Na hiyo divine position kuna mambo yanahitajika, there are expectations ambazo Mungu anaziangalia. Na ndio maana ameweka ratili yake ya kiroho. Amesema wakati unapoleta maombi kwa hiyo position, so usitamani kuwa kama mshirika tu. Elewa ya kwamba position yako iko na maombi tofauti na ya mshirika. Wewe as a leader kuna majukumu Mungu amekupatia. Na ndio maana maombi yako si hastahili kuwa ya binafsi. Unastahili kuombea hata wale watu unaosimamia. Kama ni kiongozi wa mama, unastahili kuombea kile kikundi chako. Usiende kuomba tu, baba nataka shamba langu, baba nataka nyumba yangu, baba nataka biashara yangu, fedha zangu zifunguke, na wale unaowasimamia. Kwa sababu Mungu atapima kazi ama maombi yako kulingana na ile position amekupatia. So maombi yangu sistahili kusimama niombe tu kwa sababu ya maisha yangu. Na ndio maana lazima niombee kanisa nzima. Niombee wamama wote, niombee wazee, niombee vijana, niombee watoto, na niombee maono ya kanisa, kwa sababu maombi yangu yatapimwa kulingana na ile neema Mungu amenipatia. Amenipatia as a founder katika ministry. So maombi yangu hayastahili kuwa kama mtu wa kawaida wenye mahitaji, kwa sababu mahitaji yangu ni yale mahitaji ambayo Mungu anataka. Value, kile nistahili kuvalue ni kile Mungu ambaye ana value, kwa sababu Mungu ana value nafsi zake, ana value watu wake, na ndio maana maombi yangu yataenda beyond, yafike kulingana na vile Mungu anapendezwa. Nisiombe tu kwa akili zangu. Baba, leo nataka neema tu, nataka upako, nataka unifungulie malango. Sawa. Na wale unaowatumikia umewaombea nini? Wale ambao wako chini yako wameletwa ili waonyeshe njia, ni nini umewaombea? Na ndio maana kuna maombi nastahili nikuombee. Nikuombee Mungu akupatie sikio la kusikia, akupatie moyo wa kuamini. Sikuombei kwa sababu ya faida yangu, na kuombea kwa sababu ya faida ya ile nafasi Mungu amenipatia, kwa sababu maombi yangu yatapimwa. Ninapotoa dhabihu, kama ni dhabihu kwa sababu ya kanisa, sitoi kwa sababu yangu, natoa kwa sababu ya washirika. Nikisema hii dhabihu naenda kupanda kwa madhabahu ili ilinde kanisa, si ili jengo. Kanisa ni wewe, kwa sababu usipokuwa hapa hatutakuwa hapa. Wewe ndio uko hapa, ndio unasababisha natoa dhabihu kwa sababu ya wewe. So sadaka zangu zitapimwa katika mizani. Nilitoa kwa ubinafsi ama nilitoa kwa sababu ya kingdom ya Mungu? Zile sacrifice zote ambazo nafanya, ile huduma yote nafanya. Na ndio maana ninapokuja kuhubiri, sistahili kuhubiri my desire, nastahili kuhubiri kuhusu mapenzi ya Mungu, kile Mungu anataka usikie, kwa sababu hata mahubiri yangu yatapimwa. Na wakati atakapopimwa, maandiko yanasemaje? Watakuja wengi watasema, Bwana, tulifanya kwa jina lako, lakini Bwana akasema, siwajui nyinyi watumwa waovu. Kwa nini walikuwa waovu? Na tena walifanya kwa jina lake, walifanya kwa jina lake, lakini kazi zao zilizopimwa hazikuqualify, hazikufikia vile viwango Mungu ametaka, na ndio maana zikakataliwa. Kweli waliombea watu wakapona, lakini mizani ilipopima hawakuqualify kulingana na vile Mungu ametaka. That's why wakati unapofanya kazi ya Mungu, elewa ya kwamba kazi yako itapimwa. Usifanye kwa madharau, usifanye ukijua unafanyia pasta, usifanye ukijua unafanyia dhihaka. Na ndio maana hata wakati umekwazwa unastahili kufanya tu ukiwa na bidii hivyo hivyo. Jana niliambia watu Mombasa kwa ibada, nikamwambia kuna watu bado kwa sababu ya kutojua Mungu anaotumikia, mtu anakwazika anasema sitafanya hiyo kazi, sitaenda kanisani, sitafanya huduma. Na mbona usiende kwa Mungu amwambie hata Mungu siji mbinguni pia? Siji mbinguni kwa sababu watu wamenikwaza. Kwa hiyo ufute jina langu kitabu cha kuzimu, cha uzima, uniandike kitabu cha, naenda kwa shetani. Kama huwezi kusema uendi mbinguni, kwa nini uache kanisa? Kwa sababu haujui Mungu unayetumikia. Salimia jirani yako, mwambie jua Mungu unayetumikia. Vikwazo havistahili kukuachisha kanisa. Ai. Vikwazo havistahili kukuachisha huduma, kwa sababu unajua huduma yako inapimwa. Na kwa sababu inapimwa, basi sitazuia mtu akwaze huduma yangu. Nitafanya kwa sababu hana mbingu ya kunipeleka. Mbingu ni Mungu atanipeleka. Mbingu ni na Mungu hata kuja kupima akiwa na excuse atu huyu kwa sababu alikwazwa hakufanywa, wacha tumpatie favor.
No, no favor. Mbele za Mungu utapimwa kulingana na kazi yako. Vile Mungu alikuwasaidia, anajua alikupatia neema. Ndio maana nasema wengine walipewa ni hii, wengine walipewa hii. So wewe uliopewa hiyo, Mungu anahitaji hiyo. Wewe uliopewa ile, Mungu anahitaji ile. Na ndio maana kazi zetu zitapimwa. Semeni amina. Ezra akapima kazi zilizoletwa katika madhabahu ya Mungu. So malaika wa Mungu hupima kazi zetu. Ninapoimba anapima uimbaji wangu. Ninapoabudu atapima maabudu yangu. Ninapotoa anapima matoleo yangu. Ninapofanya kazi ya Mungu, huduma yoyote kanisani, anapima kazi yangu. So ile nafasi niliyopo, elewa ya kwamba siku moja itapimwa. Na ndio maana Daudi, Ayubu akawa mwazi. Job chapter number 31 verse number 6. Job akawa mwazi. Job 31 verse number 6. Job 31 verse number 6. Akawa mwazi, anamwambia Mungu unipime. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema na nipimwe katika mizani iliyo sawa, ili Mungu aujue uelekevu wangu. Na nipimwe. Hayo ndio maombi tunastahili kuomba kanisani. Mungu, leo nimekuja uipime kazi yangu. Nani anaweza kaomba hiyo? Watu wote tunaombaga, Bwana leo nikumbuke, leo nibariki. Before Mungu akuja kubariki, mwambie kwanza apime kile umemfanyia. Apime hiyo position uliopo, yale umefanya. Apime maombi yale umeomba, ndio useme ujibiwe ile maombi. Apime yale matoleo ambayo ulitoa, ndio useme nibarikiwe. Maana apandacho mtu ndicho avunacho. So tusipoelewa maandiko vile ambayo yanatakana kuwepo, tutaishi kutumikia Mungu, lakini mwisho tutakosa kile Mungu amekusudia, kwa sababu kazi zetu huwa zinapimwa. Na ndio maana ukiifanya ifanye kwa bidii, pasipo kuvunjika moyo, pasipo kukata tamaa, kwa sababu siku moja kazi yako itapimwa, na ikishapimwa, elewa ya kwamba utapewa kulingana na hitaji la moyo wako. Sikia kitabu cha Wakorintho mlango wa 3 mstari wa 11. Wakorintho mlango wa 3 mstari wa 11. First Corinthians chapter 3 verse number 11. Tuendelee kutoka hapo, tuendelee. Maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo. Tuendelee. Lakini kama mtu akijenga juu ya msingi huo dhahabu au fedha au mawe ya thamani au miti ya majani au manyasi, kazi ya kila mtu itakuwa dhahiri. 13. Maana siku ile itadhihirishwa kwa kufunuliwa katika moto, na ule moto wenyewe utaijaribu kazi ya kila mtu ni ya namna gani. Tuendelee. Kazi ya mtu aliyoijenga juu yake ikikaa, atapewa thawabu. Kazi ya mtu ikiteketea, atapata hasara. Tukwambia hapo. Turudi tena mahali tulianzia. Haleluya. 11. Maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka isipokuwa ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo. Inatufahamisha kwamba chochote tunafanya, tunafanya juu ya msingi wa Kristo. We are not doing because of men, we are doing because of Christ. Maana Christ ndo amejilaza kama msingi. So tunafanya juu ya Kristo. Haleluya. So chochote unachofanya kwa hiyo position uliopo, unafanya kwa ajili ya Kristo. So inamaanisha Kristo ndiye anayekutazama. Yale matendo unatenda unajenga juu ya Kristo. Na ndiyo maana wakati anapima hawezi ukamuonga, maana ameona kile unajengaga kwake. Hawezi ukamdanganya kwa sababu anaona kile unafanyaga kwake. Unaweza ukadanganya jirani yako, unaweza ukadanganya pasta, unaweza ukadanganya watu, lakini kwa huyo Kristo hauwezi ukadanganya, maana hakuna msingi mwingine utajenga kwao, bali ni huyo Kristo ambaye unafanya. So wakati naomba, naomba kwa ajili ya Kristo, Kristo ananiona, maana anajenga juu yake. Wakati natoa, natoa kwa sababu ya Kristo, maana Kristo ananiona. Wakati natumika kwa viwango vyovyote, kwa Kwa ile position natumika kwa ajili ya Kristo. So hakuna mwanadamu anaangalia, bali ni Yesu Kristo ambaye ninajenga juu yake. Tuendelee. Praise be to the Lord. Lakini kama mtu akijenga juu ya msingi huo, kuna wengine watajenga dhahabu, kazi zao zitakuwa za gharama. Dhahabu ina gharama, na ndio maana hata kupatikana inapatikana katika kilindi, mpaka uchimbe mgodi uende ndani, na iko na hatari. Na ndio maana wengine wanafukiliwa na migodi, wanakata maisha, wanakufa. That means ya kwamba chochote cha gharama ni kuriski. Wakati unafanyia kazi Mungu, lazima ugharamike. Ukitaka kuwa kazi yako ikae kama dhahabu, ing'ae kama dhahabu, lazima kuwe na gharama. Maombi yako yawe na gharama. Kama utaamua kuacha usingizi, utaamua kuacha chakula, utaamua kuacha starehe zingine, unajificha, maana ni gharama. Unataka kazi ing'ae kama dhahabu. Haing'ai kwa sababu umetamani ama umedeclare ama umeprophesy. I prophesy kazi yangu ing'ae kama, utajidanganya. Haiji. Kwa hiyo dhahabu hupatikana vipi? Wanaochimba dhahabu wanakuambia wanaenda mbali, na kitambo aichuje ni gharama, ni kazi, mpaka isafishwe ije ianze kung'aa, imepitia shida, na hata kununuliwa kwake ni gharama. So maandiko yanasema wengine watajenga kwa njia ya dhahabu, kazi zao zitakuwa za gharama kwa zile position uliopo. Je, kuna gharama aina gani? Ni dhahabu. Wengine watajenga katika fedha, silver. Tunajuaga silver iko expensive, lakini not very expensive, si ghali sana. Na wengine mawe thamani ya thamana, mawe ya thamana. Unajua mawe yale ya uthamana mazuri yale yako, lakini hayafiki kiwango cha silver ama hayafiki kiwango cha zote. Au wengine ni miti au majani, wengine ni manyasi. Geukia jirani yako, mwambie materials unazojenga kwa huduma yako ni gani unatumia? Ni dhahabu, ni fedha, ni mawe ya thamani, ni miti, ni nyasi ama ni majani? Just imagine. That's why nikakwambia kazi yako itapimwa. Kuna wengine utumishi wao ni manyasi. Oh my God. Si pasa atakuombea, ni wewe maamuzi yako. Na ndio maana Mungu atusaidie tuweze kuwa na ufahamu wa kutumikia Mungu, wapendwa. Kwa sababu Mungu hatumikiwi kwa sababu anatumikiwa kwa sababu watu wamemfahamu Mungu ni nani. Na sasa wanapoenda kwake wanaenda wakijua tunaenda kwa nani na ni nini anataka kutoka kwetu. Hatuendi kwake kwa sababu tunajua tu ni Mungu ametupatia uzima. Huo utakuwa ni utoto wa kiroho. Bwana ametuokoa, ametusamehe, wacha twende kanisani. Twende tukafanye chochote kile, bora tumeenda. Hiyo ni udini. Ndio maana mtu anakuambia wewe umeokoka, mimi naendaga kanisani. Yeye anajua kwenda kanisani ndio wokovu. Wewe umeokoka, mimi nilibatizwa naitwa John. Hayo ni majina tu ya kubatizwa. Hayana qualification ya wewe kuingia mbinguni. Maandiko, afanyaye mapenzi ya Bwana. Mapenzi ya Bwana kumaanisha amefanya kulingana na standard zile ambazo Mungu ametaka. Maana mapenzi ya Bwana yako katika standard yake. Mapenzi ya Bwana yakipimwa katika ratili yake yanakubaliana. Lile jiwe la Mungu kama ametaka ni maombi, jiwe la kilo 2 la maombi kutoka kwako. Maana kila mtu anapimwa kulingana na level ile neema umepewa. Maana maandiko yanasema kwamba kila mtu alipewa kulingana na neema ya kipawa kilicho ndani yako. So neema uliyopewa imepewa, iko na ratili yake, iko na jiwe lake. Kama ni la kilo 2, hilo ndio utapimiwa nalo. Litawekwa kilo 2 twa, alafu na wewe kazi yako hapo twa. So jiwe likiwa nzito kulipo kazi yako itakuwa ni fake, haija qualify mpaka uende ukaongeze. Na kama neema itakuwa imeisha, sasa unahesabiwa nothing, kwa sababu wakati umeondoka chini ya jua tayari neema imeisha. Sasa hii ndio tuko na neema, kwa sababu tunaweza tukabadilisha kazi zetu, tunaweza tukaamua kufanya kile ambacho Mungu anataka. Sasa akaendelea akasema wengine watafanya nini? Dhahabu, fedha, mawe ya thamani au miti au majani au manyasi. Kazi ya kila mtu itakuwa dhahiri. Sasa hii tunaweza tusione, Lakini mbele za ratili ya Mungu itakuwa rahisi. Kuna watu watapita na manyasi. Umepanga foleni, next amebeba kigunia cha nyasi, ni kazi yake. Hello, si Mungu amesema zitakuwa dhahiri. So sahii unaweza ukatudanganya. Sahii unaweza ukaficha watu wakakupatia sifa. Wakasema huyu mtu amejitolea sana. Huyu mtu anaomba sana. Huyu mtu anatoa sana. Huyu mtu, lakini Mungu haangalii kile kimefanywa, anaangalia na skeli yake. Na ndio maana ameweka mizani. Na ndio maana unaweza ukachukua sukari ukaisema hii inaweza kuwa kilo 2, lakini hauna uhakika nayo. Ukija ukipima utakuta hata haijafika. Na hivyo ndivyo sisi tunapimaga kwa macho kwa sababu tumeona, lakini Mungu anapima kwa mizani yake. Sasa kuna watu tutapita na magunia ya nyasi. Kuna watu watakuwa ni matawi. Kuna watu nao watakuwa ni mawe yenye thamani. Kwingine ni fedha, wengine ni dhahabu. Kwa nini? Si kwamba hawa watu Mungu amewabagua, ni wao walijichagulia jinsi ya kutumikia Mungu. Alafu anaendelea anasemaje mstari wa 13? Anasemaje 13? Maana siku ile itaithibitisha kuwa kwa kuwa yafunuliwa katika moto, na ule moto wenye utajaribu kazi ya kila mtu ni namna gani. So kila kazi itapitishwa katika mizani ya moto ili angalie kazi yako ni ya gani. Je, kazi yako inaweza kukaa, inaweza kudumu? Sasa 14 anasemaje? Kazi ya mtu aliyoijenga juu yake ikikaa. Yaani hii maandiko Mungu atusamehe, atapata thawabu. Kile tunafanya kwa Kristo kitapitishwa kwa moto. So kina uwezekano wa kukaa na kina uwezekano wa kuteketea. Na ndio maana nikatangulia nikasema pima kazi yako before uilete kwa Mungu. Wakati unapotumikia Mungu, pima utumishi wako. Usitumike hata kwa sababu watu wanatumika. Tumika kwa sababu Mungu ametaka utumike vile anavyotaka. Kwa sababu maandiko yanasema kazi ya mtu itakapojengwa juu yake, umejenga kwa ajili ya Kristo, itapitishwa kwa moto, ikikaa atapewa thawabu. 15. Kazi ya mtu ikiteketea atapata hasara. Inamaanisha miaka yote umetumikia Mungu itakuwa ni hasara bure. Hii kurauka kote umerauka. Wakati watu unarauka, watu waombe, wewe hauombi, unaangalia watu. Watu wanaambiwa washukuru, wewe ushukuru, kwa sababu hauna kitu Mungu amekutendea. Utashukuru nini? Ni nini utamwambia Mungu asante? Ni nini alikutendea? Anatenda nini? Hana maana kwangu. Na ndio maana ukiambiwa shukuru Mungu kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya maisha yako, wewe uko tu. Ni kazi unajenga. Ni manyasi unapeleka kwa kingdom ya Mungu. Omba, jiombee utakaso. Mimi kwani ninajisika lini? Mimi hata mbingu akija sasa naingia mbinguni direct. Unajiona you are holy than thou. Ni mtakatifu zaidi ya watakatifu. Hawezi kujisamehe, hawezi kumwambia Mungu akurehemu kwa sababu wewe uko sawa, umeshafika. Omba Mungu afungulishe vitu vyako. Nani alivifunga? Hakuna mtu. Na ujue kwamba kile chochote unachofanya ni Mungu unamjengea. Ni Mungu anataka ujenge. Aya jamani, tunaenda kumtolea Bwana sadaka zetu. Mtoe ya kazi gani? Hata Mungu mwenyewe anajua sina. Maandiko anasema hata kile alichokupatia atakupokonya. Ni Biblia imesema. Kumaanisha kila mtu ako na kitu. Haleluya. Kila mtu ako na kitu. Itakuwa ni hasara. Twende katika kitabu cha Danieli. Danieli mlango wa 5 mstari wa 27. Hata tuanzie 26. Danieli 5:26. Na tafsiri ya maneno haya, mene, Mungu amesahau ufalme wako na kuukomesha.
27. Tekeli amepima pimwa katika mizani, nawe umeonekana kuwa umepunguka. Maanisha Mungu anaweza akasema kazi yako ikawa mene tekeli. Miaka yote umekaa katika kanisa la Bwana, ukifika mbele za Bwana anasema mene tekeli. Kwa nini amesema mene tekeli? Kazi yote uliyofanyia ufalme imesahaulika, na alipokupima kazi yako imepunguka, haina maana. Ni mene tekeli. Umepimwa katika mizani, nawe umeonekana kuwa umepunguka. Mizani haiko sawa, kazi yako haiko sawa. Mene tekeli. May God have mercy on us. Mungu hupima kazi zetu vipi? Number one, anapima kazi zako kwa njia ya imani. Have you protected your faith? That's why ukisoma Biblia katika Second Timothy chapter, I think number sio ni 6 verse number 7. Inasema na imani nikailinda. Paulo anasema na mwenendo nikaumaliza na vita vizuri nikavipiga. So kitu cha kwanza Mungu anapima is your faith. Faith yako je, iko sawa na Mungu? Kwa sababu si kila imani imemwamini Mungu. Kuna imani iko katika vitu vingine ambavyo si sawa. Second Timothy, cha nikutafutie. Second Timothy chapter number 6. The first Timothy is First Timothy 6. First Timothy 6. Is it 6? Yeah, Second Timothy 4. Hebu nisaidieni hapo. Second Timothy 4 verse number 7. Second Timothy 4:7. Nasema nimevipiga vita vizuri. So that means ya kwamba okay, tulianza na faith. Ya kwanza anaanza your battles. How have you fought your battle? Jinsi gani umepigana vita vyako? Kwa sababu kuna watu tuko katika wokovu lakini tunapigana kimwili. So wakati Mungu anaenda kukupima vita vyako vya kiroho vile ulipigana, anaona ulipigana kimwili, anasema mene tekeli. Number two, how God weigh our ama approves our works. It is through faith. Nimepiga vizuri mwenendo nimeweza. Through our journey of faith, journey of imani, wokovu wako, mwenendo umeumaliza kazi ile ambayo Mungu alikuwa ametarajia umeifanya. That's why kila mtu hapa kanisani fanya kile Mungu anataka kufanya, na usipomaliza utapimwa. Na ndio maana ukiwa katika position fanya yote kitambo, ukitoka katika hiyo position ulimaliza kile ambacho alikuwa amekusudia kufanya. Ya pili, ya tatu, anapima imani yako. Have you protected your faith? Umesimamia vile Mungu ametaka katika imani, ama umeipeleka kwa wanadamu, umeipeleka kwa vitu vya dunia? Number 4, anapima your lifestyle according to Ephesians chapter 4 verse number 1. Ephesians chapter 4 verse number 1 inasemaje? Niwekea. Kwa hiyo nawasihi mimi mfungwa katika Bwana, mwenende kama inavyostahili wito wenu mlioitiwa. Lifestyle ya mwito ulioitiwa. Tuendelee kutoka hapa, endelea uone vile inasema. Kwa kuwa unyenyekevu wote na upole na uvumilivu mlichukuliana katika upendo, mwenende katika mwenendo ule mlioitiwa Bwana kwa unyenyekevu. There are people serving God with pride without humbling themselves, humility. Na upole, hawana upole, wako na kimbelembele, hawana uvumilivu, hawachukulii wenzao kwa upendo. Ndio maana unakuta kama kuna watu wanachukiana zaidi ni kanisani kuliko hata baa. Baa watu wanapendana sana. Ndio maana hata kama hauna pesa ukiingia baa utalewa. Ama nasema uongo? Si wengine tulitoka huko.
Hata kama hauna pesa kwa mfuko, ukitoka we ni mlevi, utakuja umelewa. Nani amekupatia? Hata yule mwenye baa anakupenda, nakwambia nitakukopesha, najua utanilipa. Rafiki anakwambia twende tu, awe twende leo nitakusimamia. Na ndio maana unaona wakuvutaji sigara wanashare sigara moja inaweza kuvutwa na watu sita. Mpaka mwisho anaungua, anabakisha mpaka anachomeka, lakini ni share, it's love. Wewe ni wangapi leo umelipia fare tukutuku kutoka pale mpaka hapa? Umempata ameketi, sina fare kuja kanisani. Jitie moyo katika Bwana. Hata Ayubu alipitia hayo. Wakati wako unakuja, utamuona Bwana, atakufungulia milango. Nitakuweka kwa Bwana, nitakukumbuka. Tunajua kukumbukana, tunajua kubebana. Kukumbukana tunaweza kukumbukana, na sio kwamba utamkumbuka kweli. Ukiachana naye umesahau. Watu wengi huo ni waongo. Ukiona mtu anakwambia tutakuombea, usikubali hayo maombi, ni uongo, ni kukufariji. Hata kuombea tutasimama na, ni uongo. Kama kweli utaniombea, niombee saa hiyo, nione ukiniombea. Wacha kuniambia tutakukumbuka kwa Bwana, na ni uongo. Ni wangapi ule umeambia na umewakumbukaga? Tuseme ukweli tu. Samson, tuseme ukweli. Wale umeambia utawaombea, umewaombea? Useme ukweli. Sema ukweli, ni kweli. Eh? Si unaona? Kwa hivyo naongea ukweli. So wengi huwa sisi ni waongo kanisani. Tunaambia usijali, tutakukumbuka kwa Bwana. Hebu uingie kwa maombi kama utamtaja. Humtaji. Na ndio maana mtu akinipigia hata simwambii hadi tutakumbuka ama nitakuombea, na kuombeaga sasa hiyo tumalizane na wewe. Kwa nini? Kwa sababu sitaki kuwa muongo. So kazi zetu zitapimwa na upendo. Are you serving with love? Or you are serving with pain? You are serving na chuki. Maana kuna watu wako kanisani kuchukia watu tu. Yaani uko na kipawa cha kuchukia watu. Anointing ya chuki. Kila mtu kwako si mtu. Huyu mtu si mzuri. Wewe ni mzuri. Ukiwa na roho ya kuona watu si wazuri, hata ndani yako kuna roho. Aonavyo mtu ndivyo alivyo. Ukiona watu wabaya, hata wewe ni mbaya. Kwa sababu hiyo roho yako inakuonyesha watu wabaya, kwa sababu ndani yako pia ni mbaya. Hapa hata nikasimamisha ni wangapi wanachukiana, utaona ni watatu, wanne, 10. Na tuko katika kambi moja tunainua mikono. Naelewa ya kwamba mtu kama huyo ndiye anazuia uwepo wa Mungu kanisani. Maana anafanyika kuwa kali. Wakati tunaongea kuhusu upendo, wewe unaongea kuhusu chuki. Kazi yako itapimwa ndugu. Kazi yako itapimwa. So when you serve God, alafu tuendelee upendo, na kujitahidi kuhifadhi umoja wa rohoni katika kifungo cha amani na kuhitaji umoja. Kuna watu they don't want unity. Hawapendi. Akiingia mahali paka kugawanyike. Akiingia kwa wamama watagawanyika. Akiingia kwa wazee atagawanyika. Akiingia, hapendi unity. Na hapendi umoja wa rohoni. Na ndio maana as a leader ama muhuduma, wakati wenzako wanasema hii tusifanye, ungana na wao muwe kitu kimoja. Lakini usiforce vitu vyako kufanyika. Ati lazima itafanywa, lazima itafanywa. Lazima kwani wewe ni nani? Who are you? Na wewe tuko kama pamoja, tumeamua sisi hatufanyi hii. Sasa tuacheni jamani, hii tusifanye. Wewe una insist lazima ifanye, kwa sababu haupendi umoja wa rohoni. Ni roho iko ndani yako ambaye si sawa hiyo. Unastahili kusaidi kila mmoja anaposema tufanyeni hivi, haya tufanye, tusifanye hivi, haya tusifanye. Wewe kila mahali lazima utapinga. Wakisema tufanye, wewe utasema hakuna, lazima tufanye. Wakisema tufanye, hakuna, tusifanye. Yaani unakuaga opposition kila mahali. Na kanisani opposition, mtu ambaye ni opposition kanisani ni shetani. Na ndio maana nikakwambia shetani hajui lugha ya upole, anajua lugha ya hasira, kwa sababu alianza kutoka mbinguni, mtu wa vita. Na maandiko yanasema akatupwa, hakushushwa, ni kutupwa, alitupwa. So alishuka akiwa na hasira. Na ndio maana leo shetani ili akuruhusu vitu vyako ni mpaka umkemee, kwa sababu hiyo ndo anajua ni lugha. So kuna watu kanisani hauwezi kumuonya pasipo kumkemea, kwa sababu ako na roho ya shetani. Yeye hiyo lugha ndo anaelewaga.
Hapendi unity, hapendi umoja, mpaka hasira iwepo. Mtu akasirike ndio muona amenyamaza, kwa sababu ndani yake anamwakilisha baba yake. Semeni amina. Tuendelee kutoka hapo. Kwani kuna shida gani? Ni kompyuta ndio ina shida na nini? Kwa mwili mmoja na roho moja, na kwa vile ulivyoitwa Bwana mmoja, kuwa mwili mmoja na roho moja, kama vile ulivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu. Tuendelee tano. Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja. Tuendelee. Mungu mmoja, naye ni Bwana wa yote, aliye juu ya yote, katika yote, ndani ya yote. Lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadri ya kipimo cha kipawa cha Kristo. Alipewa neema kivyake. So ni vizuri sana kuelewa ya kwamba usiwahi compare your service with another man. Just measure your service, serve according to his will, not according to other people will. Usicompare maisha yako na watu wengine. Mungu amekupatia neema kulingana na ule mwito amekuitia. So Mungu atapima kazi. Anapimaga, je, ulitembelea mwito wake? Usiigize mtu na usitake kuwa kama mtu na usifanye kama mtu. Fanya kama wewe. Fanya kama wewe, tembea kama wewe, tumika kama wewe.